Ni pea kwenye Qur'ani huwa inatajwa pamoja mara nyingi. Hii ina maana katika mawili hayo yanayotegemeana, binadamu akilishika moja akaliacha moja, moja peke yake halimsaidii. Kama wewe utakuwa na sifa ya imani, ni muumini, lakini huna amali njema, imani isiyotiwa katika matendo haisaidii.
اللهم إلا فرجتها وسترتها ولا قضيتها ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك صلاحها إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
Imani isiyotiwa katika matendo haisaidii. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'ani, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khayra.
استجب لها فهب لنا ندعوك كما أمرتنا.
Wanadamu wameletewa mtume, mtume huyu kapewa kitabu cha mwongozo ili wanadamu wafuate mwongozo ule ndiyo wafanikiwe. Lakini wanadamu huyu mtume wamempinga, na hichi kitabu cha mwongozo wanakikataa, wanaishi tofauti na maagizo yaliyomo kwenye hichi kitabu. Sasa Allah anauliza, hii juhudi yote iliyofanyika kwa maslahi yao na wao wanaipuuza, wanangoja nini? Lipo jengine wanalolingojea kama sikujiwa na malaika? Mwanadamu akijiwa na malaika, maana muda wake wa kuishi duniani umekwisha. Wanatumwa kuja kuchukua amana ya Allah. Au yati ya rabbuka, au wanasubiri aje Mola wako, bimaana ije siku ya Kiyama Allah aanze kuwahesabu viumbe wake kwa waliofanya. Au yati ya baadhi ayati rabbika, au wanasubiri zije baadhi ya ishara za Mola wako. Pia ni ishara za mtu kumaliza muda wake na kuondoka duniani, au ishara za kiyama za jumla jamani. Wanasubiri nini? Maana rasilimali ya mtu ni umri wake aliyopewa. Ndani ya huu umri wake ndo anacheza, anashughulika na mali, maisha mazuri, maendeleo ya dunia. Akhera hana haja nayo, haifanyii kazi. Juhudi yote iliyofanyika ya kuletwa mitume, vitabu, wanapewa mawaidha, wao wanapiga chenga. Wanasubiri nini? Wanasubiri kuja huo ukweli. Yauma yati ba'du ayati rabbika, ieleweke siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako. Yani mtu kaishi na raha zake, mzima wa afya, ana uwezo wa mali, matumizi yake mazuri, hana shida, lakini baada ya kumaliza muda wake ataona ishara za kwamba mimi sasa huenda ikawa ndo safari ya kuiaga dunia. Wakati huu kila binadamu imani yake hupanda, haswa yule ambaye alikuwa ni Muislamu, ukiachana na kafiri. Lakini hata kafiri pia wakati huu imani yake inakuja juu, anamtambua Mungu. Sasa zikija ishara, zikija baadhi ya ishara za Mola wako, ni kwamba maisha yako yanapotetereka, ukaona mimi safari hii huenda ndo nafariki, utapandisha imani, utamjua Mola wako wa kweli, na maneno mazuri pale utazungumza. Lakini Allah anasema zikishamfika mtu ishara, baadhi ya ishara za Mola wake, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, nafsi yoyote, bimaana mtu yoyote hatonufaika na imani atakayoijenga wakati ule. La yanfa'u nafsan imanuha, nafsi yoyote imani itakayoitengeneza wakati ule, imani hiyo haitomfaa huyo mtu au haitoifaa hiyo nafsi. Imani ambayo ni kubwa, lakini lam takun amanat min qabl, nafsi hii kabla ya kufikwa na hii hali ilikuwa haijaamini, inaishi kwa mazoea tu. Kaitengeneza imani yake iko ya kiwango cha juu, wakati keshahudhuriwa na ishara za kuondoka. Imani hii Allah anasema pale haisaidii. Imani ambayo imetengenezwa wakati wa kufa au peshatokea janga, Linalowakumba watu wengi, wanazama baharini, wanaungua moto au janga lolote lile linaloteketeza watu. Imani ya watu pale kwa Mungu hupanda, lakini anasema imani ya wakati ule haisaidii, haina manufaa. Au kasabat fi imaniha khaira, au huyu mtu alikuwa nayo imani zamani, kazaliwa Muislamu, kalelewa Kiislamu, kasoma Uislamu, lakini kwa sababu ya maisha ya Uislamu vyote kaviacha, mpaka imemfika ile hali, ndo imani yake inapanda, anasema maneno mazuri, tasbihi nyingi zinamtoka, tahlili zinamtoka, anashahadia pale, lakini pale imani inayojengeka wakati ule, Allah anasema haina faida, kwa sababu alikuwa nayo imani tu kwa muda mrefu. Ni moja kati ya hali mbili imezungumzwa pale pale, ndo katengeneza imani yake ikawa kubwa, au alikuwa nayo zamani kwenye maisha yake, kaishi kama Muislamu, lakini hakuufanyia kazi Uislamu. Ndio ile au kasabat fi imani khaira. Moja, lam takun amanat min qablu, kabla ya kufikwa na hali hii imani alikuwa hana, ndio ile imani kaitengeneza sasa hivi, au alikuwa nayo lakini ma kasabat fi imaniha khaira, imani yake ya siku nyingi aliyokuwa nayo hakuifanyia kheri yoyote. Alikuwa Muislamu tu wa kuzaliwa, lakini anafanya wanayoyafanya makafiri yote. Aliyoamrishwa hatekelezi, aliyokatazwa yeye ndo anayoyapenda. Sasa imani ya aina hii, imani peke yake haisaidii kama haina amali. Qul intadhiru inna muntadhirun, waambie ewe Mtume, kama liko mnalolingojea mpaka muda wenu uishe, basi ngojeni, na sisi Waislamu tunaotenda yaliyotakiwa tunasubiri hatima yetu kama nyinyi mnavyosubiri hatima yetu. Kwa hiyo tumejifunza imani bila ya matendo, bila ya amal haisaidii. Lakini pia upande mwingine, mtu kutenda matendo mema, mambo mema mengi yaliyoagizwa katika Qur'ani, mtu kajipamba na tabia ya kuyatekeleza, lakini imani hana, yeye ni kafiri. Atakuwa mkarimu, ana msaada kwa watu, anatoa katika anavyomiliki, anafanya yale yanayoonekana kheri, lakini sio muumini. Imani kaikataa. Pia Allah anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa dhalalul ba'id. Mfano wa watu ambao wameishi hali ya kuwa imani hawana, wameikufuru imani, wamemkataa Allah, wamemkana mtume, wamekana kitabu. Mfano wa watu hawa, hata kama wanaonekana wana maisha mazuri, wana tabia njema, matendo yao mazuri wanayoyafanya yatakuwa mwisho wa siku ni kama jivu lililokumbwa na upepo wa kimbunga.
اللهم الحق ادعوني استجب لكم. رزقتنا.
Yale mema mema aliyoyafanya, kama angekuwa na imani ndio yangemtoa yakampeleka mahala pema, lakini kwa kukosa imani mema yake yanakuwa hayana faida, yatakuwa ni kama jivu lililowekwa mahala pawazi nje uwanjani, halafu ukaja upepo, tena sio wa kawaida, upepo wa kimbunga. Jivu haliwezi kukaa kwenye upepo, linapeperuka. Kwa hiyo amali za mtu kafiri hazina mdhamini, kwa sababu dhamana ya amali ni imani. Yeye hakumwamini Allah. Walioamini walifanya kwa ajili ya Allah, yeye huyo Allah hakumwamini. Kwa hiyo mazuri aliyoyafanya hayana mdhamini, yatapotea bure. Allah hachukui dhamana ya matendo ya watu waliomkataa. Kwa hiyo anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, wote wataishia hasarani isipokuwa waliokuwa na imani ya dhati iliyotiwa katika matendo, kaamini na akatenda. Al-iman wal amal ni vitu vinategemeana, ukikiacha kimoja kimoja peke yake hakifanyi kazi. Ikamalizia aya kwa kusema watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wakahusiana kushikamana na haki. Haki hapa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dini ni mwenendo wa maisha. Watu wanatakiwa waishi hivi, Wajifahamu kwa wao ni viumbe, wamfahamu muumba wao, alafu wawe na tabia ya muamala baina yao na muumba wao. Kwa hiyo hii ndo haki. Allah ana haki zake ziko kwetu viumbe wake, na sisi tuna haki zetu ziko kwake Allah Mola wetu. Kwa hiyo haki na wajibu, wanasema watu ni watoto pacha. Tekeleza wajibu wako ili upate haki zako. Allah yeye hakini wajibu wake, ila anapenda kuona zinatimizwa haki zake. Kwa hiyo wahusiane watu kushikamana na haki, waishi kwa mujibu wa matakwa ya Allah. Watawasau bisabri, na wahusiane kushikamana na subra.